Ndio.
Mimi sikuwahi kufika kwenye umekuwa mkoa sasa hivi, si ndio?
Hamna, mpaka nifike na kishaisha naweka kwenye glasi. Glasi naingia nayo mtu ikifika naendelea tena.
Sikuwahi kufika lakini nimefurahi. Mapokezi yamekuwa mazuri. Tumeishi vizuri na ndugu waliotuleta pamoja na familia ya mashabiki, kwa hiyo tumeishi vizuri wote kwa pamoja na tumefurahi.
Aslam lini? Mimi nakuja mara kwa mara kufunga mizigo.
Tumefurahi pia kufanya kazi na mtu aliyetuleta kampuni yake mpya ya Bajo.
Alafu ofisi yetu pale Kariakoo pia. Kwa mara kwa mara.
Kwa hiyo we good mzee, tumefurahi sana.
Na musician wengine, entertainers wengine ambao wanaichukulia Songwe kama kijijini.
Wasiogope. Hata wakiitwa tena na Bajo kwamba wameitwa tena kwenye kufanya kazi zingine, wasiogope kabisa. Yaani it's cool kuanzia mapokezi hapa airport tulivyochukuliwa, treatment tulizochukuliwa mpaka tunafika mahotelini, tumefika kule mpaka sasa hivi tunarudishwa hapa airport kwa ajili ya kurudi kwenye makazi yetu. It's big. Kwa popote utakapochekiwa wasiofu. Hakuna ulanguzi wowote, hakuna si kitu chochote kibaya. Tumefanya kazi vizuri na tumemaliza salama. We good kabisa mzee.
Na kama Rostam team mnaahidi nini kwa wanasongwe kwamba siku yoyote mnaweza mkaja kwa
Mkituambia wiki ijayo turudi, tupo tayari kurudi. Yaani hata usiongee sana kakangu. Wiki ijayo ukitupigia kwamba oya Christmas hapa tunarudi, si wapi si tunarudi. Treatment, unajua hamna kitu kizuri kama mahusiano. Hela zipo tu ndugu yangu. Hela zipo na sote vijana na tunazitafuta. Mahusiano ndo kitu kikubwa cha msingi. Kwa hiyo tukianza kuhusiana vizuri, hela pia na zenyewe zitakuja vizuri. Kwa cha kwanza ni mahusiano. Tukihusiana vizuri, hela zipo tu ndugu yangu. Sisi tunaangalia sana mahusiano. Treatment tulizofanyiwa huku tumezipenda na we appreciate it. Na tunaombea Mungu aliyewekeza basi pale alipotoa aongezewe zaidi. Treatment kwetu sisi ni kinamata kuliko hela.
swala la BASATA linapochukulia harakati zake kwamba mmefanya juhudi, mnatoa nyimbo, wao wanakuja tu kuicancel, sometimes tena wanakuja kurudisha, hilo unalizungumziaje?
Yaani nyinyi kama wasanii mna kauli gani kuhusiana?
Mimi nikiwa kama msanii sina kauli yote kwa BASATA zaidi na kiheshimu kama chombo ambacho kinasimamia sanaa yetu. Unajua huwezi kubishana na serikali. Yaani mimi ni mtu binafsi siwezi kubishana na serikali kabisa. Sema naheshimu kwenye mawazo yake, lakini sisi wenyewe wasanii tuna mapungufu na serikali pia na yenyewe inaweza ikawa ina mapungufu kwa namna moja au nyingine. Solution ni kukaa wote kwa pamoja na kupata solution moja. Silaumu BASATA, siwalaumu wasanii. Cha msingi ni wote kwa pamoja tukae tupate sheria ambazo wote zitatulinda, itamlinda serikali na itatulinda sisi. Hapo tutapata conclusion moja. Kwa sasa hivi siwezi kusema BASATA wana matatizo wala wasanii wana matatizo, kwa sababu hakuna ile sheria ambayo imetungwa pamoja baina ya sisi na wao. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kuingilia kazi ya BASATA, na waheshimu na kazi yao wanaifanya vizuri.
Badilika aina ya mziki, kwa sababu tumezoea mziki wa Tanzania na Afrika, lakini sasa hivi tumeanza kuchange kabisa, tunaenda kwenye mziki mwingine. Je, haitoweza kupoteza style ya maudhui ya mziki wa Kitanzania?
Biashara ni biashara. Ndio maana hata zamani tulikuwa tunakunywa mbege, ila sasa hivi watu wanakunywa hadi konyagi. Kwa biashara ni biashara kakangu. Huwezi kusema kwamba unaharibu biashara ya mtu. Kinacholetwa inategemea na aliyekileta ana benefit nini na chenyewe, si ndio? Kwa hiyo ninavyosema hivyo namaanisha muziki it's business. Yeyote anayefanya muziki wa aina yake ambao anahisi unamlipa kwenye engo yake ni sawa, usimlimit, kwa sababu muziki ni ule mtambao wa hisia. Kwa hiyo hata mtu wa Marekani anaweza akapenda singeli na huwezi kumlimit kwamba eti kwa sababu pale ana matrap ana manini basi asipende singeli, no. Muziki ni kitu kimoja ambacho ni limitless.
Na question ya mwisho kuhusiana na masuala ya watu ambao wanafanya saizi wanaweka privacy zao sana kwenye masuala ya social media, kwa hiyo baadaye zinakuja kuleta changamoto kama vile masuala ya utupu na vitu vingine, unalizungumziaje?
Sidhani kama kuna tamaduni ya Kitanzania inaruhusu masuala ya utupu. Haipo. Ni kiasi kizuri tu cha kutumia mtandao wako wa kijamii, sababu mtandao wa kijamii sio sehemu ya biashara ya nani, ya kuuza miili au na vitu vingine. Ni sehemu ambapo siku hizi utandawazi umekuwa, mtoto wa miaka 12 sasa hivi anaingia Instagram na ana account na anaona kila kitu. Kwa hiyo utandawazi umekuwa na utamaduni hautaki kubadilika. Cha msingi tu stick kwenye utamaduni. Mambo ya mtandawazi acha yakue tu, lakini utamaduni ubaki pale pale. Sidhani kama hata wewe mwenyewe sasa hivi hapa unanioji, kama sasa hivi nikikwambia vua nguo zako zote tembea uchi mpaka pale kwenye cheki, ni uwezi, kwa sababu utalinda utamaduni na utalinda utu. Tulinde utamaduni na tulinde utu.
Roma, unalichukulieje swala la mkoa wa Songwe?
Niambie babu. Sio mara ya kwanza kufika, lakini mara nyingi nakuwa napita. Ila miaka kama 5 kama sio 6 zamani 2011 shafaga show Tunduma na hizo wadogo sana kipindi hicho, tukaja tukalala Vwawa.
Nawapenda sana. Sasa wakazi wa Songwe, nimefurahi tumekuwa pamoja na tumefanya kazi pamoja. Nawapenda sana mashabiki wote wa Tanzania. Rostam Baby, Stamina, K Sholo Bwenzi, akili nyingi umbo dogo. We out.
Mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya Bajo, kwa jinsi nilivyojipanga, sitawaangusha Wanasongwe. Tutaendelea kufanya burudani kama hizi na zaidi ya hizi kila wakati tunapokuwa tumejipanga, na tutataarifu mapema watu tofauti na hii itakavyokuwa. Kwanza ndo kwanza inaanza. Kwa hiyo tunakoelekea ni kuzuri zaidi kuliko tulipokuwa jana. Kwa hiyo jana ilikuwa ni kionjo tu, nilikuwa naangalia na mwitikio wa watu, nimeona mwitikio wa watu ni mkubwa na nitafanya makubwa zaidi na zaidi ya, na wala sio mwisho, ndo kwanza tunaanza hapa.
Shwari shwari baba.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.